Yatruka ashaba sui wala yusahibu ahadan minhum, ataachana na warafiki wabaya wala hatorudi tena kushirikiana nao, maana wao ndio walikuwa sababu yeye kumwacha Allah tabaraka wa taala. Warabi, na jambo la nne ambalo ni la mwisho, an yakuna musta
Al Bushra TV Burundi, Nuru ya Ummah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qala ba'du alhukama, walisema baadhi ya watu wenye hikma. Maneno mazuri ndugu zangu, maneno matamu ya kuiamsha nafsi ya Muislamu. Walisemaje? Taarifu taubata rajuli bi arba'ati ashya, kwamba utaijua tauba ya mtu kwamba imekubaliwa, kwamba ina dalili za kukubaliwa kupitia mambo manne. Allahu akbar. Na tauba ndugu zangu ni mtu kuchukua kuacha maasi katika wakati wa hivi sasa na kujuta kwa yale yaliyopita na kuazimia kwamba hatorudi tena katika wakati ujao. Hiyo ni tauba. Sasa taarifu taubata rajuli, utaijua tauba ya mtu kupitia mambo manne. Jambo la kwanza, an yamnaa lisanahu min alfuduli walghiba wanamima walkadhib. Ni pale mtu utamwona kwa kutubia kwake atauziwia ulimi wake kutokana na yale maneno ya ufidhuli alikuwa akipenda kuyazungumza huko mwanzo, atayaacha. Mambo ya utesi ataachana nayo, mambo ya kuhamisha maneno ataachana nayo, sifa ya uongo ataijivua. Hiyo ni alama ya kwanza. Wathani, alama ya pili, la yara fi qalbihi hasadan wala adawata li ahadin minan nas, ni pale atavua kabisa na kuondoa, hakutopatikana katika nafsi yake husda kumhusudu mtu yoyote, wala kuwa na uadui wa kumfanyia uadui mtu yoyote, maana atajua adui yake hapo ni sheitani. Hiyo ni alama ya pili. Alama ya tatu ndugu zangu Waislamu, an yatruka ashaba sui wala yusahibu ahadan minhum, ataachana na warafiki wabaya wala hatorudi tena kushirikiana nao, maana wao ndio walikuwa sababu yeye kumwacha Allah tabaraka wa taala. Warabi, na jambo la nne ambalo ni la mwisho, an yakuna mustaidan lilmauti, atakuwa ni mwenye kujiandaa kwa ajili ya kifo, nadiman ala dhambi, akijutia dhambi aliyoifanya, wa mustaghfiran lima sabaqa min dhunubihi, na akimwomba Allah istighfar, akifanya istighfar kwa makosa yake ambayo aliyotangulia, mujtahidan fi taati rabbih, na atakuwa ni mwenye kujitahidi katika matendo ya kumfurahisha Mola wake. Kwenye ibada atakuwa ni mwepesi.